Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Katika AMKA na BBC asubuhi ya leo,
We now face the real danger that even as vaccines bring hope to those in wealthy countries, much of the world could be left behind.
Shirika la Afya Duniani WHO lazikosoa nchi tajiri kutoa kipaumbele cha chanjo ya korona kwa raia wake. Wabunge wamuondoa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kura, lakini wanaomuunga mkono wasema hatua hiyo imekiuka katiba ya nchi hiyo.
Waziri mkuu atajiuzuru na ataacha kiti yake kwa sababu katiba imekiukwa.
Na leo hii dunia inaadhimisha siku ya usalama wa taifa, taarifa binafsi mtandaoni. Je, unajua taarifa zako ziko salama kiasi gani mtandaoni? Utasikia mengi katika Gumzo asubuhi hii. Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Habari kuu asubuhi ya leo ni kwamba rais wa Marekani Joe Biden ameweka mipango maalum ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo amesema yatapewa kipaumbele katika suala zima la sera ya usalama wa nje wa kitaifa wa Marekani. Esther Muhisa na taarifa kamili.
Hatua hizo ni pamoja na kuzuia kumwaga mafuta na gesi kwenye ardhi ya umma na katika fuo za bahari. Taifa hilo la Marekani pia litatoa mpango wa kifedha kusaidia nchi zinazoendelea kutekeleza hatua za kupunguza uzalishaji wa hewa chafu. Akizungumza na BBC, mjumbe mpya wa masuala ya tabia ya nchi John Kerry ameonya kuwa kutolishughulikia swala hilo kunaweza kusababisha idadi kubwa ya wakimbizi na hata mizozo.
Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa limelaani vikali kile ilichokita juhudi za kimifumo kufuatia idadi kubwa ya nchi za Ulaya kuwazuia wahamiaji kutafuta hifadhi. UNHCR imesema kumekuwa na ripoti zinazoendelea za watu kufukuzwa katika mataifa wanayoishi huku wakimbizi wakirudishwa wanapofika mipakani. Maafisa wa umoja huo wametaja vitendo hivyo kufanyika nchini Ugiriki, Italia, Malta na Croatia, lakini wakasema orodha hiyo itaendelea kupanda. Vilevile shirika hilo limesisitiza kwamba kutafuta hifadhi ni haki ya msingi ya binadamu chini ya sheria za kimataifa. Umoja wa Ulaya na kampuni ya Uingereza ya AstraZeneca ya kutengeneza chanjo ya virusi vya korona wamesema watashirikiana ili kutatua shida za usambazaji wa chanjo hiyo baada ya malumbano kutokea ya upungufu wa chanjo milioni 50. Hatua hiyo ilisababisha kufanyika kwa mkutano kati ya maafisa wa EU na wakuu wa kampuni hiyo ambapo pande zote mbili zimeelezea kupata maafikiano mema. Stella Kyriakidou ni kamishna wa Tume ya Ulaya wa afya na usalama wa chakula.
The 27 European Union member states are united that AstraZeneca needs to deliver on its
Amesema wameafikiana kuwa AstraZeneca wanafaa kutekeleza jukumu lao kama walivyokubaliana. Ameongezea kuwa huu ni wakati wa janga na kila siku watu wanafariki, kwa hivyo makampuni ya dawa yana jukumu kubwa la kuhakikisha wanatekeleza jukumu lao.
companies, vaccine developers have moral, societal and contractual responsibilities which they need to uphold.
Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka unaweza kutusikiliza kupitia redio wa shirika. Tuko mubashara kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Tanzania tunasikika kupitia Radio Free Africa, Kwizera FM na Radio 5. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Shirika la Afya Duniani WHO limezikosoa nchi tajiri kwa kuwapa kipaumbele cha chanjo ya korona raia wake. Akizungumza kwenye bunge la Ulaya, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema pamoja na chanjo za korona kupatikana katika kipindi kifupi cha chini ya mwaka mmoja, inapaswa serikali, mashirika na kampuni yanayozalisha chanjo hiyo kuhakikisha kwamba chanjo hizo zinapatikana kwa usawa.
Even as the first vaccines begin to be deployed, the promise of equitable access is at serious risk.
Ingawa chanjo ya kwanza imeanza kutolewa, lakini ahadi ya usawa naiona iko hatarini.
We now face the real danger that even as vaccines bring hope to those in wealthy countries, much of the world could be left behind.
Sasa tunakabiliana na hatari kubwa kwamba chanjo italeta matumaini kwa nchi chache tu tajiri na kuziacha nyuma nchi nyingi masikini.
Mkuu huyo wa WHO Tedros anasema nchi zinazokimbilia kutoa chanjo sasa kwa raia wake ni kama zinajisumbua, kwani hazitaweza kuzuia kuenea kwa korona zikiwa zenyewe.
A me-first approach leaves the world's poorest and most vulnerable people at risk.
Hii njia ya kusema mimi kwanza kwenye kugawa chanjo itawaacha watu masikini katika hatari zaidi.
It's also self-defeating. These actions will only prolong the pandemic.
Ni kama kujiangamiza tu wenyewe.
The restrictions needed to contain it.
Kufanya hivyo ni sawa pia na kuendeleza maambukizi.
A study published this week by the International Chamber of Commerce Research Foundation, the restrictions needed to contain it, and the human and economic suffering.
Lazima hatua zichukuliwe kuweza kudhibiti hili janga, lakini pia watu na uchumi kudidimia.
Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona duniani kwa sasa imefikia watu milioni 100 huku wengine zaidi ya milioni 2.1 wakifariki dunia. Tuelekee huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wabunge katika nchi hiyo wamemwondoa Waziri Mkuu Sylvestre Ilunkamba pamoja na serikali yake yote baada ya kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye. Kiongozi huyo anadaiwa kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kuondolewa kwa waziri mkuu ambaye ni mwanachama wa chama cha rais wa zamani Joseph Kabila kinathibitisha nia ya Rais Felix Tshisekedi ya kuondoa serikali yake ambayo kuunda serikali yake ambayo ataweka watu anaowaamini baada ya yeye kuvunja makubaliano yake na mtangulizi wake Kabila ambaye chama chake kilikuwa kinatawala sekta zote. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbelechi Msoshi na taarifa zaidi.
367 députés ont voté pour la
Ni spika wa muda wa bunge akitangaza matokeo ya kura ya maoni dhidi waziri mkuu. Miongoni mwa wanabunge 500 waliounda bunge, wanabunge 367 ndio waliamua kuondolewa kwa waziri mkuu katika kikao kilichokusanya wanabunge 382, ikiwemo wanabunge waliojitenga na rais mstaafu Joseph Kabila.
au président de la République dans les 24 heures.
Serikali ya Sylvestre Ilunkamba ina masaa 24, yaani siku tu ya leo, ya kuwakilisha kujiuzulu kwake kwa Rais Felix Tshisekedi. Waziri mkuu pamoja na serikali yake wanatuhumiwa kushindwa kutekeleza mahitaji ya raia, kushindwa kumaliza vita mashariki mwa Kongo, na mabalozi wengi wa Kongo wanafanya zaidi ya miezi 15 bila mishahara. Baitura Shadrack ni mbunge.
Tunaamini kama mambo yote itatendeka mzuri, ikiwa mambo ya kumaliza mzozo ya vita au ya na tuone kweli mkongomani anaishi vizuri kama nchi zingine jirani ambao waliweza kujiandaa na kutumika kazi na kutengeneza maisha ya mwananchi.
Kwa mujibu wa mbunge Paul Mohindo ambaye ni mmoja wa wanabunge walioanzisha mswada huu wa kutoa imani kwa waziri mkuu, kura hiyo dhidi waziri ni mafunzo kwa wale ambao watakuja.
Wale ambao watarudia hapo wajue ya kwamba sisi hatufanye hiyo sababu wametupatia pesa. Hapana, sisi tumeteseka, nchi yetu imekuwa nchi mbovu.
Lakini hadi sasa chama cha Kabila FCC kinasema katiba yamekiukwa, kwani spika huyu wa bunge ya muda hana haki ya kusambisha waziri mkuu, na Sylvestre Ilunga hatawakilisha barua yake ya kujiuzulu kwa rais. Felix Kabange ni mmoja wa viongozi wa chama cha Kabila FCC.
Hatukubali waziri mkuu atajiuzuru na ataacha kiti yake kwa sababu katiba imekiukwa.
Waziri mkuu ametimuliwa baada ya spika wa bunge ambaye alikuwa pia mwanamemba wa chama cha Kabila kuondolewa. Na baadaye, kwa mujibu wa mbunge mmoja wa chama cha Felix Tshisekedi, mwezi wa Mechi hautamalizika bila kupata serikali mpya.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Rais Yoweri Museveni wa Uganda ameonya watu wanaotoka nje ya nchi hiyo kwenye lengo la kumpatanisha yeye na upande wa upinzani baada ya kumalizika uchaguzi mkuu uliompa ushindi kuongoza muhula wa sita, huku upande wa upinzani unaoongozwa na msanii Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine aliyeshika nafasi ya pili miongoni mwa wagombea 11 akipinga vikali kutambua matokeo hayo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Baada ya tume ya uchaguzi nchini Uganda kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu uliompatia Rais Yoweri Museveni ushindi wa asilimia 58.64, huku mpinzani wake mkuu katika uchaguzi huo Robert Kyagulanyi wa chama cha NUP akipata asilimia 34.83. Matokeo hayo yalipingwa na baadhi ya wagombea wa kiti cha urais na kuleta wasiwasi kwa taifa na baadhi ya viongozi wa dini nchini humo kuomba maridhiano kwa serikali na upinzani. Katika maadhimisho ya miaka 35 ya chama cha NRM kuingia madarakani yaliyofanyika ikulu ya rais siku ya Jumanne, viongozi wa Roman Catholic katika sala kwa taifa waliomba Rais Yoweri Museveni kufanya maridhiano na kumwachia huru kiongozi wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi aliyekuwa amezuiliwa nyumbani kwake na vikosi vya jeshi la UPDF na polisi. Rais Yoweri Museveni aliwajibu na kusema serikali ya NRM tayari ilianza maridhiano miaka mingi iliyopita. Ndio sababu katika serikali yake kuna mwanaye aliyekuwa rais wa zamani wa Uganda Idi Amin, mwanaye rais wa zamani Tito Okello Lutwa na wengine.
Imagine some people have been coming here that they want to mediate between
Fikiria kuna baadhi ya watu wanakuja kwangu wanataka kuwa wapatanishi wangu na upande wa upinzani. Kunipatanisha nini? Sitaki mpatanishi yoyote. Kila mtu anafahamu mahala pangu na mimi nafahamu wapinzani wanapopatikana. Naweza kwenda kwao tukazungumza. Sitaki mpatanishi yoyote. Ni matusi kuniambia mimi unataka kunipatanisha.
It's an insult to tell me of mediation.
Kiongozi wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi siku ya Jumanne alipokutana na wabunge wake wateule kwa mara ya kwanza, aliyewataka wapinge matokeo ya uchaguzi mkuu.
We have overwhelming evidence. You all know
Tuna ushahidi wa kutosha na nyinyi mnafahamu. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jaji Byabakama alitangaza matokeo yasiyokuwa ya ukweli, na kwanza tunapinga udanganyifu huo. Tuko kwenye mazungumzo kuona kama tunaweza kupeleka kesi mahakamani.
we are in discussions on how to proceed about the court.
Huyo ni Robert Kyagulanyi, miongoni mwa wanasiasa upande wa upinzani wanaopinga matokeo hayo. Hata hivyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Uganda ilitoa taarifa yake ikisema kwamba hakukuwa na udanganyifu wowote kwenye uchaguzi huo uliompa ushindi Rais Yoweri Kaguta Museveni. Aliyekuwa kamanda wa zamani wa waasi wa Seleka Jamhuri ya Afrika ya Kati Mahamat Saidi Abdel Khan leo anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC ikiwa ni mara yake ya kwanza. Mahamat alikamatwa mnamo Januari 24 mwaka huu nchini humo na kukabidhiwa kwa mahakama hiyo ya ICC. Mahamat anatuhumiwa kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Taarifa ya Kilian Ngala inawasilishwa na Halima Nyanza.
Jaji kiongozi wa mahakama hiyo Rosario Salvatore Aitala atatumia muonekano wa awali wa kiongozi huyo wa waasi ili kuthibitisha utambulisho wa mtuhumiwa na pia lugha itakayotumika kumwezesha kufuatilia kesi yake hiyo, ambapo ataarifiwa mashtaka dhidi yake na haki zake pia kwa kuzingatia makubaliano yaliyopitishwa kati ya mahakama hiyo na mkataba wa Roma. Mahakama ya ICC ilitoa kibali cha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo Januari 7 mwaka 2019, lakini hata hivyo alikamatwa Januari 24 mwaka huu katika mji wa Bria, Jamhuri ya Afrika ya Kati, na kujisalimisha katika mahakama hiyo. Kamanda huyo wa zamani wa waasi wa Seleka wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Mahamat Said Abdel Khan, anatuhumiwa kwa makosa ya uhalifu wa kivita na dhidi ya ubinadamu ambayo anadaiwa kuufanya mwaka 2013 mjini Bangui kufuatia mapinduzi yaliyofanywa ya kumwondoa madarakani aliyekuwa rais wa nchi hiyo wakati huo Francois Bozize, pamoja na vita vilivyozuka baadaye na kuwahusisha wafuasi wa Bozize, Seleka na Anti-Balaka.
Naam, ni taarifa yake Kilian Ngala. Na hivi sasa nakupeleka basi viwanjani kwake Yusuf Mazimu tupate dondoo, ikiwa wengine kidedea
Wataka nisitoke humu asubuhi ya leo.
utatoka je.
Sawa, Tanzania mwana hajawa kwake usiku wa jana imeondolewa katika michuano ya CHAN kwa goli la usiku kabisa dhidi ya Guinea, ikihitaji kushinda hiyo jana ilifuzu robo finali ya michuano hiyo kwa wachezaji wa ndani ambayo inapigwa Afrika, inapigwa kule Cameroon, lakini bahati mbaya ikaenda sare ya 2-2 na hivyo kuiacha Rwanda na DRC zikivuka kiunzi cha makundi na kuendelea kuwakilisha ukanda huu wa Afrika. Timu 8 za kucheza robo finali ya CHAN zimeshapatikana. Guinea itacheza na Rwanda, Morocco na Zambia. Mechi zingine ni kati ya Cameroon dhidi ya DRC na Mali itacheza dhidi ya Congo Brazzaville.
Natamani dakika 90, yani kwa mfano zisingekuwa zinafika, ukiona magoli yametosha kwa upande huu, hapo hapo mpira kwa pani.
Nasema kama basi ni Mtanzania alafu mshabiki wa Manchester United, basi usiku wa kuamkia leo naamini ulikuwa usiku mzito zaidi wiki hii baada ya Manchester United kupigwa nyumbani Old Trafford dhidi ya Sheffield United vibonde kabisa na waburuza mkia katika ligi kuu ya England. Kabla mchezo wa jana, katika michezo 19 iliyopita Sheffield United ilikuwa imeshinda mchezo mmoja tu tangu msimu uanze wa ligi, huku Manchester ikishindwa kurejea kileleni na kuwaacha ndugu zao Manchester City wakitaradadi pale kwenye msimamo wa ligi. Amechapwa jana 2-1. Sasa Ole Gunnar Solskjaer, kocha Manchester United, yeye akamtupia lawama tu mwamuzi wa mchezo huo.
It is, but it's this kind of season, inconsistent season anyway. It's going to be unpredictable, but that's two mistakes by the referee.
Kwenye tetesi, kiungo Mfaransa Paul Pogba anasema kwamba atafanya mazungumzo na klabu yake Manchester United mwishoni mwa msimu huu kuhusu hatma yake katika Old Trafford pale.
Na Manchester City imekubali kumuuza mlinzi wa Kihispania Eric Garcia kwenda Barcelona, na nyota huyo atacheza bure kabisa miezi 6 ijayo ili dili lake hilo likamilike vizuri, anasema mgombea wa urais wa Barcelona Victor Fonti. Lakini pia Manchester United inamfuatilia kwa karibu kiungo wa Austria anaitwa Christoph Baumgartner kuweza kumsajili. Na kamilisha na hii Regina, ni kwamba West Bromwich imekubali kumsainisha mshambuliaji wa Galatasaray raia wa Senegali Mbaye Diagne kwa mkopo mpaka mwishoni mwa msimu huu.
Hivi ni mchezo gani kama ukishindwa unaweza ukatabasamu?
Labda gofu.
Kufungwa kufungwa she. Naam, katika AMKA na BBC asubuhi ya leo, shirika la afya duniani lazikosoa nchi tajiri kutoa kipaumbele cha chanjo ya korona kwa raia wake. Wabunge wameondoa waziri mkuu wa DRC kwa kura, lakini wanaomuunga mkono wasema hatua hiyo imevunja katiba ya nchi hiyo. Na leo hii dunia inaadhimisha siku ya usalama wa taarifa binafsi mtandaoni. Je, wajua taarifa zako ziko salama kiasi gani mtandaoni? Utasikia mengi katika gumzo asubuhi ya leo. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Tunapozungumzia basi ugonjwa wa korona, hebu tupate taarifa kwamba Afrika Kusini ndio nchi iliyoathirika zaidi na janga la COVID-19 barani Afrika, huku sekta yake ya afya na uchumi zikiendelea kuwa katika hali mbaya, hasa baada ya kuzuka kwa wimbi la pili la maambukizi ya korona. Mpaka sasa nchi hiyo imerekodi vifo 40,000 na maambukizi zaidi ya milioni 1.4 na inakabiliwa na uhaba mkubwa wa oksijen ambayo hutumika zaidi kwa wagonjwa mahututi wa korona. Hali hiyo itawafanya watu binafsi kuanzisha huduma ya kusambaza oksijen majumbani. Fatma Abdallah na taarifa zaidi.
Afrika Kusini inapitia kipindi kigumu zaidi cha korona kilichosambaratisha sekta muhimu ya afya.
People were getting sick, but people were afraid to go to hospitals.
Ashwell Tiflin anatoa dawa, vifaa tiba na huduma ya gari la wagonjwa wa dharura katika jiji la Johannesburg. Anasema tangu mwezi Disemba mwaka jana, mahitaji ya huduma hizi yameongezeka maradufu kutokana na wingi wa wagonjwa wanaotafutiwa huduma za haraka kuwahishwa hospitalini.
I'm very busy. So as soon as the package comes in, the 3-day contract is over.
Niko na shughuli nyingi sana na mitungi ya oxygen ndio ambayo inahitajika zaidi na wagonjwa.
We then I go and I collect from and I then immediately to another person.
Nikipeleka kwa huyu, mkataba ukiisha nachukua nampelekea mwingine. Mara nyingine naweza kwenda hata kilomita 100 kwa siku kwa kazi hiyo tu ya kusaidia kuwapelekea wagonjwa COVID-19 vifaa na dawa zinazohitajika.
And that is my day on a daily basis. I travel over 100 kilometers per day, every day, trying to get out to people out there suffering of COVID-19.
Ilibidi Ashwell ajishughulishe na suala hilo la kutoa huduma ya oksijeni majumbani kutokana na kutangazwa kwa kipindi cha kusalia nyumbani wakati wimbi la pili la maambukizi lilipojiri.
As I said, people are getting sick. What can you do to assist the community out there?
Kama unaona kwa uhakika kabisa watu wanakumbwa na changamoto za kupumua, kwa nini usiwasaidie katika kuwapa huduma ya hewa ya oxygen ili wapate nafuu?
And what happened was we then sat down and said, people is struggling, and why not provide with oxygen?
Hata walio na mitungi wakati mwingine ya kuhifadhi oxygen ambayo haitumiki, wakati huo tunawahimiza kwamba waweze kutupatia na tuitumie kuwasaidia watu wengine kwa dharura.
Time and we were able to get the people in time to the oxygen.
Kwa namna hiyo tunayo mifano mingi tu kwamba huduma hii imekuwa ikisaidia sana kuokoa maisha ya watu wengi.
So we then just continued assisting people with this package, and to our surprise, it is working, and it is helping saving lives out there in these difficult times.
Mmoja wa walionufaika na huduma hii ni Ian Rose mwenye umri wa miaka 31. Anaamini kwamba ni huduma hiyo ya dharura ya kupelekea oksijeni kwa wakati ndiyo iliyosaidia kuokoa maisha yake.
My oxygen level went from supposed to be 93, 95, 93.
Kiwango cha hewa ya oksijeni mwilini kinapaswa kuwa 93, 95, 98.
My oxygen level dropped down to 40 in hospital.
Mimi changu kilishuka hadi 43.
I had to be on oxygen, come home, get oxygen, more oxygen.
Hali ilikuwa mbaya sana na si kitu cha kubahatisha kabisa.
It's not something to play with. If you don't get oxygen, you can't breathe.
Ni taarifa yake Fatma Abdallah.
Leo dunia inaadhimisha siku ya usalama wa taarifa binafsi mtandaoni. Ulimwengu umeshuhudia ukuaji mkubwa wa matumizi ya teknolojia na pia internet, hasa wakati huu wa janga la korona. Lakini watumizi wengi wa teknolojia hizi wamekuwa wakielezea wasiwasi wao kuhusu uwezo wao wa kudhibiti jinsi taarifa zao katika mitandao zinavyotumiwa. Mwandishi wa kitengo cha biashara cha BBC Peter Mwangangi anaarifu zaidi.
Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kumekuwa na ongezeko la matumizi ya teknolojia ambazo zinawezesha utoaji wa masomo mtandaoni, ununuzi wa bidhaa, mikutano ya kikazi, ibada na mambo mengine ambayo yanafanyika kupitia mifumo ya kidijitali. Mifumo hii ya teknolojia inashikilia na kudhibiti taarifa nyingi za kibinafsi za watumizi wake, jambo ambalo limewaweka wasiwasi baadhi ya watu kama vile Abigail Arunga kutoka Kenya.
You know how they say if you're
Unajua jinsi wanavyosema kwamba kama unatumia kitu mtandaoni bila kulipia, basi huenda wewe ukawa ndio bidhaa inayouzwa. Mimi binafsi kama mtumizi nafaa kuwa na uwezo wa kukataa kuwa bidhaa yenyewe. Kwanza kabisa, nadhani makampuni ya teknolojia yanafaa yawekewe sheria kali sana kuhusu taarifa wanazochukua kwa watu wakati watu wanajiunga na mitandao hiyo.
stringent measures in terms of what they're allowed to do and how much information they take from you.
Barani Afrika ni nchi 28 tu kati ya nchi 54 ambazo zimeweka sheria za kudhibiti taarifa za watu. Hii ni kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu biashara na maendeleo, UNCTAD. Je, nchi za Afrika zinahitaji kufanya nini zaidi? Hii hapa kauli ya Andrew Bon, meneja wa kampuni ya kiteknolojia ya Zoho akiwa Afrika Kusini.
Laws are the most important
Sheria ndiyo muhimu kabisa kwa sababu zinawalinda raia wa nchi. Wanaotunga sheria wanafaa kulichukulia jambo hili kwa umakini sana. Wanafaa waangalie mfano wa sheria za GDPR, waone ni mambo gani mazuri yanayoletwa na GDPR. Jambo lingine muhimu ni kuelimisha watu binafsi na pia wamiliki wa biashara kuhusu jambo hili.
about it and educating businesses about it.
Tukisalia kwenye suala hili hili la mitandao, ikiwa dunia leo inaadhimisha siku ya kimataifa ya ulinzi wa faragha za taarifa, niliwaalika kwa njia ya simu na tukazungumza na Barak Otieno kutoka nchini Kenya. Huyu ni mzoefu wa siku nyingi kwenye eneo hili, lakini pia nilimwalika Yusuf Kileo, mtaalamu wa usalama mitandaoni ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya wanatehama wa nchi za Afrika. Swali la kwanza lilimtupia Barak Otieno kwamba ni kwa nini maadhimisho ya siku hii ni muhimu.
Siku ya leo ni muhimu kwa sababu watu wengi sasa wanatumia mtandao na inamaanisha taarifa zao nyingi za kibinafsi ziko mtandaoni. Watu wengi ambao wameanza kutumia mtandao kwa ajili ya janga hili la COVID wataweza kujua umuhimu wa kuchunga taarifa zao ambazo ziko mtandaoni.
Oya, asante Barak. Hebu nimsikilize Kileo. Tumeiangalia siku hii umuhimu wake, lakini kwako wewe ningependa kujua siku hii ina madhumuni gani hasa?
Kimsingi madhumuni ya hii siku ni moja ya jitihada ambazo tuko nazo za kukuza uelewa kwa watu ili kuweza kulinda taarifa zao za binafsi ama za faragha. Lakini vile vile ni muhimu kuwakumbusha makampuni mbalimbali kuweza kuheshimu taarifa za watu pamoja na kuzilinda zile taarifa ambazo wanazikusanya za kibinafsi za watu ambazo wako nazo. Kuzielewa.
Naam, nisalie kwake Yusuf, nataka kufahamu kwamba ni mambo gani ya kuzingatia kulinda faragha za taarifa za watu.
Kuna mambo unaweza kuyazungumza kama matatu ya msingi. Suala la kwanza ni kwamba kila mtu anatakiwa fahamu kwamba taarifa zako za binafsi zina thamani kubwa na una kila sababu ya kuzilinda. Lakini vile vile unatakiwa kufahamu kwamba kuna application mbalimbali ambazo zipo ambazo zinachukua taarifa zetu binafsi na huwa zimejengewa mazingira, huwa zinauliza kwamba kuna taarifa hizi zako binafsi tutakuwa tunazichukua. Kwa hiyo ni muhimu kwamba ukajua ni taarifa gani zinachukuliwa na vile vile uweze kupima kama taarifa zako za binafsi zinazochukuliwa na application hizo ni za muhimu kulinganisha na hiyo application. Kwa hiyo uweze kujenga mazingira ya kuzuia taarifa hizo zako binafsi kwenda kwenye application ambazo huenda zikawa wewe mwenyewe hutaki zifike.
Naam.
Lakini kubwa zaidi ni kuwa master wa private settings, kwa sababu kwenye kila hizi application na tovuti mbalimbali ambazo ziko kuna kitu kinaitwa private settings ambazo zinakupa fursa wewe mtumiaji wa hivyo vitu uweze kucontrol Kujua ni jinsi gani unataka hizo taarifa zako binafsi ziweze kuwa shared. Kwa hiyo kama hutaki, basi unaweza kulimit ile uwezo wa wao kuweza kushare.
Wacha tuelekee kwake Baraka Otieno. Nataka kufahamu kutoka kwako kwamba umuhimu wa usalama wa taarifa za binafsi mtandaoni ni upi hasa kwa watu wanaotumia mifumo ya kidijitali?
Ni vyema kama vile mwenzangu amesema, jambo ambalo watu wengi wanafaa wafahamu ni kwamba ukipeana ujumbe kukuhusu, ni vyema ule ujumbe unapeana utumike kwa sababu ile ambayo umepeana. Kwa mfano, ukiingia kwenye jumba na upeane jina lako, isije ikapatikana tena ya kwamba yale majina umepeana ama namba yako ya simu inatumika na watu wa kibiashara kukuuzia bidhaa. Basi nchi nyingi za Afrika sasa zimeweka sheria ambazo zinahakikisha data ya kila mwananchi imelindwa, na ni vyema wananchi wajue haki zao, na wakati wanaona haki zao zikivunjwa waweze kufuatilia na serikali zao njia ambazo mambo haya yanaweza kusuluhishwa.
Naam, nielekee kwake Yusuf. Nataka kufahamu kwamba kumekuwa na juhudi za kuelimisha watu barani Afrika kuhusu suala hili. Unadhani elimu hiyo imekuwa ya kutosha?
Kimsingi kuna jitihada nyingi, siwezi kukataa, lakini elimu bado inahitajika zaidi kwa sababu tumekuwa tukiona watu wengi wanazidi wanafanya makosa haya ya kutolinda hizi taarifa zao binafsi, na hatimaye inapelekea watu wanakuwa wakipoteza akaunti zao za social media, watu wanakuwa wanapoteza pesa zao kwa sababu tu ya kushindwa kujua kwamba ile mwaka wake wa kuzaliwa ambao anaushare kwenye mtandao, unakuta ndio huo huo tayari ameutumia kama pini yake ya kutoa fedha. Hatimaye mtu mwingine ambaye anaweza kupata baadaye anaweza kutoa fedha. Tunaona matatizo kama hayo yanajitokeza kwa sababu elimu hii bado haijawa ya kutosha vile tunavyotegemea iwe.
Sasa ikiwa ndivyo hivyo, basi mtu binafsi anaweza kufanya nini ili kuhakikisha taarifa zake binafsi mtandaoni ziko salama?
Kama nilivyoeleza mwanzo ni kwamba tunasema kwamba jitahidi kushare taarifa zile pekee ambazo zina ulazima wewe uweze kuzitoa, lakini vile vile kuwa master wa hiyo private setting. Usishare tu kwa sababu tayari kuwapa wale watu wa kampuni taarifa zako, hilo ni swala moja, lakini swala la wewe kuwaruhusu sasa ama kutoa ridhaa ya wao kuweza kushare zile taarifa zako kupitia ile private setting ambayo hujaiseti vizuri kuweza kuzuia wao wasiweze kushare, hilo ni swala lingine. Kwa hiyo haya masuala mawili ni ya muhimu sana, na ni lazima kila mmoja afahamu kwamba swala la kulinda taarifa zako binafsi lazima lianzie katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, lazima lianzie kwenye ngazi ya mtu binafsi. Bila kufanya hivyo, tutaendelea kusumbuka, tutaendelea kupata shida, matatizo haya yatakwisha ya uhalifu katika mitandao yanayotokea kutokana na watu wameshindwa tu kulinda hizi taarifa zao binafsi, zinapotelea kwenye mikono ya wahalifu mtandao na kusababisha matatizo ambayo tunakuwa tukiyaona.
Naam, nielekee kwake Baraka Otieno. Je, unadhani serikali zetu hapa Afrika zimewajibika vilivyo kudhibiti suala hili? Ni hatua gani zaidi wanafaa kuzichukua?
Serikali zetu hazijawajibika vilivyo. Na nitasema kwamba Jumuiya ya Mataifa ya Afrika ama Africa Union ilipitisha ile inaitwa Malabo Convention ambayo inafaa kusaidia kulinda usalama wa taarifa za kibinafsi kwenye nchi zetu za Afrika. Kati ya nchi 54 zilizoko kwenye bara la Afrika, ni nchi tu 15 ambazo zimepitisha hiyo Malabo Convention ama zinatambua hiyo Malabo Convention. Na hiyo Malabo Convention imetengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa taarifa za kibinafsi mtandaoni umelindwa. Basi ni vyema nchi za Afrika ziangalie jambo hili ili tuweze kukuwa na mikakati kabambe ya kulinda taarifa za kibinafsi mtandaoni. Nafikiri jambo hili likitiliwa maanani, basi bara la Afrika litakuwa mahali pazuri.
Huyu ni Baraka Otieno kutoka nchini Kenya, lakini nilikuwa na Yusuf Kileo, msimamizi wa matangazo ni Yusuf Mazimu, mitamboni Esther Luambano. Jioni tutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia. Usisahau kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Mimi ni Regina Mziwanda.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.